Realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya. So help me God.
Nina furaha ambayo haina kifani kuona vile mmefika kwa wengi namna hii. Nyinyi mmeonyesha kwa mfano ya kwamba nyinyi ni watu ambao wanataka amani, sio? Leo ni mkutano tofauti. Hii mkutano ndio mkutano ya kwanza ambayo tumefanya baada ya mimi na Uhuru kushikana mkono namna hii. Tulisema hatutaki kurudi nyuma. Tulisema mpaka tubadilishe Kenya. Tunataka kuanza siasa ambayo ina sera tofauti. Tulisema tunataka kuua ile ugonjwa kubwa ambayo inaitwa ukabila, ubaguzi ya ukabila. Tukasema tunataka kumaliza ile mnyama inaitwa ufisadi na hujuma ya mali ya umma. Tukasema tunataka kumaliza tena vita ya uchaguzi kila mara kwa mara. Tukasema tunataka kuleta ajira kwa vijana. Tukasema tunataka kupigana na ufukara katika taifa letu. Tukasema tunataka kuleta usalama katika taifa letu. Haya yote Uhuru akaniambia mimi, yeye anakubali, nikamwambia mimi nimekubali, alafu tukasalimiana mkono. Hiyo ni maana ya handshake. Handshake inataka kujenga taifa mpya tofauti, ambaye hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, hakuna Mluhya, Mkale, Mjikenda, Turkana, Jaluo, Kisii, wote ni Wakenya. Sawa? Hakuna kabila ambayo iko hapa Kenya kwa mwaliko ya mwingine. Zote wako hapa kwa haki yao, sio? Tunataka kuonyesha kwamba tunaweza kuunganisha Wakenya pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Ngapi wako tayari? Nione kwa mkono. Umoja kwanza, maendeleo inafuata. Bila umoja hawezi kuwa na maendeleo, sivyo? Na bila amani hawezi kuwa na maendeleo, ama sivyo? Wale wengine wanabweka, wanasema ati Raila ameita watu kwa bedroom yake. Kuna ubaya gani nikiita watu kwa bedroom yangu? Kuna makosa? Si marafiki ndio wanaita kwa bedroom? Eh? Wale ambao wanasema haya ni wapumbavu tu, hawaelewi siasa. Hawa nimeleta sasa, nataka kutoa shukrani kwa hawa magavana ambaye amefika hapa na wale marafiki wetu wengine ambao wamefika hapa siku ya leo, kuthibitisha ya kwamba wanataka kudumisha Ukenya. Kenya ndio iwe kitu ya kwanza kabisa, sio? Sivyo? Sasa kuna wale wengine sasa unaona wameingia Kibera, kila mmoja amebeba karatasi, wana ile ugonjwa, kuna ile tendawili, tendawili, tendawili. Haya, anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga.